Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Kwa jina naitwa Riziki, natokea Iowa.
My name is Riziki. I'm from Iowa.
Yanakuja kushukuru makuu ya Mungu.
I'm here to thank God for his greatness.
Pale jana nilikuja nasikia mguu nauma,
Yesterday, I came and I had a lot of pain on my leg.
lakini mimi kufika hapa nikasikia mguu hauumi.
But as soon as I walked here, I was healed.
Huu mguu ulikuwa unavimba,
My leg used to swell.
nikakuwa nafuatilia kipindi kwenye YouTube.
And I kept following, I kept following Bishop via YouTube.
Lakini venye mimi nilikuwa nafuatilia kipindi hicho kwenye YouTube
Onyesha mguu wako watu waone picha. Onyesha kwenye kamera.
Huo ndio mguu ulikuwa koje? Ni mguu ulikuwa umevimba?
Ni mguu.
ya ulivimba.
Yes.
Ni juu ya paja, chini ya mguu?
Hapa
Hebu onyesha na huo mguu watu waone.
I said, just show us, let's see it.
ulikuwa unavimba hapa.
Ulikuwa unavimba hapo nyuma.
Ya hapa nyuma hapa.
Kwa muda gani?
For how long?
Yaani ulianza kuvimba ulikuwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 mwaka jana.
Ya.
Since last year in August.
Sasa ikawaje ukapata uponyaji?
I mean September. So what happened?
Nikaushika, mtumishi alikuwa anaomba kwenye YouTube.
He said, when Bishop was praying via YouTube, I put my hand there.
Ya mimi kushika nikasikia maumivu yote ikaisha.
And as soon as I put my hand, as the man of God was praying, the pain just disappeared.
Na kule kuvimba kukaenda kunaisha.
And all the swelling went down.
Ya tena
And then,
Kwa hiyo uko mzima.
ya kwa sasa hivi niko mzima wa afya kabisa.
so now you're healed.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Au
Give Jesus glory.
Ndio. Na jambo lingine,
tena lingine, mimi nilikuwa mjamzito mwaka jana, mwaka 2012 na mbili na moja.
The other thing,
Mimi kukuwa mjamzito nikaenda kwa hospitali wakanikuta niko na diabetes. Baada hapo
hold on, hold on, hold on, hold on.
ulikuwa mjamzito.
You were pregnant.
ya pregnant.
Uh-huh.
Ya baada ya hapo wakaniambia seme batanipasua.
And then they said they will take me through C-section.
Mimi kufuatilia kipindi kwenye YouTube, mimi kwenda hospitali wakaniambia aseme hauna tena na diabetes. Mungu akanisaidia nikajifungua salama. Sasa hivyo mimi kujifungua salama, baada ya siku 2 pressure ikapanda.
So after I delivered the baby in a natural way, wait, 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 wait.
Pressure kupanda,
And then the pressure went so high.
niko na furaha ya Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe.
I know.
Baba, acha nimalizie. Pressure kupanda ilikuwa 200.
Now my blood pressure went high.
Wakaniambia sema tena kunitia kwenye ICU.
So they told me they will take me through ICU.
Mimi nikaanza kulia. Mimi kulia, ingine roho ikaniambia aseme omba.
And I began to cry. And the Spirit told me, pray.
Nikachukua simu yangu nikafuatilia nani kipindi kwenye YouTube cha Papa Sumbe.
And I took my phone and I followed up via YouTube on Vuka Yordan.
Mimi kufuatilia kipindi kwenye YouTube,
And as I was following, as after I was done,
mimi kumaliza nikalala, nikachukua nani usingizi mzito kabisa hapo.
and I went in a deep sleep.
Nikaona baba anakuja.
And I saw a bishop coming in a dream.
Nikakutana naye.
And I met with him.
Akaniuliza unaenda wapi?
And he asked me, where are you going?
Mimi nikamwambia sijui baba.
And I said, Papa, I don't know.
Akanipiga kofi hapa.
And he touched me.
Akaniambia nirudi, rudi hapa juu natoka. Nikarudi. Mimi kukuja kuamka, kuangalia kwenye vipimo pressure inashuka kwa 80.
They say, as soon as he touched me, I woke up. When they went to check my blood pressure, it went down.
Yaani nakushukuru sana baba.
So I'm very thankful to you.
Sana baba, ujibariki kabisa, ujibariki.
So thank you so much.
Barikiwa sana. Mpe Yesu makofi kabisa.
Give Jesus a clap offering.